Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINATV. We know what you need.
Aje, mi naitwa Mr. Ma Promo, niko na MUDDY MZUNGU paka
Yeah. Paka la baa totson totson.
azie
Ukiona chungu ndo utamu wenyewe.
azie. Sawa, mimi nimefurahi sana kwanza. Hii ni mara ya pili tunafanya interview.
Sure.
Nilifanya ikiwa Dunia mwanzo kabisa, lakini mapokeo yamekuwa makubwa na mafanikio makubwa sana.
Yeah, sana. Kweli kweli.
Naona kweli rangi yako sasa imekuja wewe, kumbe ile ilikuwa sio rangi yako kabisa.
Yeah, nashukuru Mungu. Ina nawili. Yaani hapa bado. Mimi ndo maana kuna mzungu. Kwa nini wameka mzungu? Atajua mzungu kwa nini?
Kwamba kweli rangi ipo, ni maisha tu yalikuwa hajakaa mara pake.
Yeah, sure.
Hongereni sana mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri.
Yeah, tunashukuru pia. Asante sana pia. Yeah.
Niambie mpaka sasa hivi nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Kilichobadilika kwa maisha yangu ni mimi kuwa sanaa yangu kukua zaidi, kwa sababu nipo na director bora, nipo na wasanii wenzangu wanafanya zaidi, lakini pia najulikana kidogo, at least Mungu anasaidia, at least ukienda kila mkoa Tanzania yoyote, hata watu watatu wanne ya najua, hata ya Kongo, Rwanda, Burundi.
Yes. Yes. Watu wanajua kwamba huyu ni Muddy.
Mitandao yangu pia imekuwa ya TikTok, Instagram zote zimekuwa, nashukuru Mungu ya heshima pia.
Yes. Watu wanaona ya. Yes. Hili ni jambo kubwa sana kuwahi kutokea nadhani kwenye maisha yenu ya uigizaji, kuitwa kwenye media kubwa kama hii.
Sure. Ndio.
Una nini cha kuzungumza?
Mimi tunashukuru pia, lakini watazamaji wasingekuwa wengi, wasingetusupport kwa kutazama, tusingefika hapa ya.
Yes.
Tunashukuru pia mashabiki ambao wanatutazama, wanatufuatilia, lakini pia ni moja ya nguvu na sisi the way tunavyofanya kizuri zaidi, uzuri tunakosha jamii ya maisha ambao wanapitia wanajamii, basi tunavyowafikisha kupitia sanaa kidogo inakuwa inachangia.
Kabisa.
Kwa sisi tunashukuru sana.
Kabisa. Niliamini kwamba watu wangefurahiwa wewe kuombwa talaka, lakini baadaye ni kama wanamchukulia Cindy kama kakosea sana. Yaani niliona yale vile vitendo kwa unamfanyia watu wangefurahi kwenye ule uamuzi aliofanya.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu walikasirishwa?
Watu wamekasirishwa kwa sababu pengine kwenye dunia mimi niko napita kama burudani, lakini mtu anaona uzembe ambao unafanya.
Yes.
Lakini ukiingia kwenye reality, licha ya burudani ambayo mtazamaji anapata, akiingia kwenye ule uhalisia, huyu mwamba anazingua, lazima aje kucheka huku ninachopitia. Lakini sasa kuna burudani fulani ilikuwa imewaharibu na the way walikuwa wananipenda na nini.
Yaani pamoja na mabaya yako, lakini kuna namna bado alikuwa anaikubali yeye.
Kuna namna fulani walikuwa wanakubali ya the way ninavyowakosha. Unajua kwenye maisha sasa hivi mtu anatoka kazini, mabosi wana changamoto na nini, lakini ukiangalia unacheka kwa Muddy na nini, japo anamzingua mkewe hivyo ya.
Kabisa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi nikawa nahisi kwamba ni kwa sababu alikuacha wewe akawa na mwanamume mwingine, labda ile kwenda kuomba talaka kwa sababu nikawa nahisi hiyo ndo sababu labda ilifanya watu wakakasirishwe.
Yeah, hiyo ipo kutokana na aina ya church boy ya maisha ambayo anaopitia. Ni mtu yeye anajidai mtu wa Mungu, lakini anachovya, anachovya, anachovya.
Yes. Yes.
Ya kuwa anaamini kwamba akienda kule ataenda kuchezewa na kupotea, maisha yake yatakuwa bora. Utulie na mtu ambaye anakupenda, lakini ni kumshape taratibu taratibu ya.
Ana matatizo yake kumbadilisha. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini ungebadilika. Hivi ni kweli kwa mwanaume namna ile kuna namna angeenda kubadilika?
Kuna namna angeenda kubadilika, ya angeenda kubadilika
Kwa kuwatumia waganga ama Mungu?
kupitia Mungu ya uvumilivu ya kwa sababu hata Cindy namwangalia, sijawahi kumuona akimuomba Mungu ya kwenye hicho, lakini pia Muddy sometime akiwa hajalewa ni mtu fulani hivi anakuwa smart.
Yes, anakuwa smart kabisa.
Ya, inawezekana.
Kama uko mbele huenda angekuvumilia.
Yeah.
Yes, watu wanajiuliza huenda kwa sasa hivi umepata funzo, kuna uwezekano ukabadilika kabisa. Yaani ukaachana na hizo, watu wanakutabiria, wanataka kukuona ukiwa tajiri, ajutie.
Yeah.
Hiyo unaona ni maombi sahihi.
Yeah, watu wana, yeah. Yeah, ni kweli kwa mtazamaji lazima aone maombi sahihi kwamba Muddy tunawisha abadilike, atabadilika, atakuwa sio mlevi tena, atatafuta kazi zake, ya ndo hicho.
Yes.
Lakini sijajua mawazo ya director atagusa tena kwenye engo gani, kwa sababu unapoelimisha jamii unaweza ukapita kwenye engo fulani, engo fulani, engo fulani.
Yes, yeah.
Ya, kwa siri nzima ipo kwa director, tuzidi kuangalia dunia.
Kabisa, yeah. Kabisa. Pale nakaribia mwisho au bado sana?
Bado sana, kwa sababu target ambayo tunasikia kwa director anasema mpaka mwezi wa 12 ndio huenda ikaisha season 1. Yeah.
Mwezi wa 12 ndo tuko mwezi wa 3.
Ndio watu Mwezi wa tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kuombea mashabiki zetu uhai, afya, na sisi pia uhai, afya, tusiseparate na nini na nini hivyo ya.
Ni visa tu. Yes, tuzungumzie changamoto hapo hapo kwenye kuseparate na nini. Kumekuwepo na makundi mengi pia yanapitia hizo changamoto. Clamvevo pia alitoka kulalamika, alikuwa na mwigizaji kama Sara, lakini baadaye wakawa waelewani akatoka. Kwenu ikoje ku maintain hii hali isitokee?
Kikubwa ni ule ufamily na ule ukweli. Kuna madirekta wengine wanaishi na wasanii lakini ana ukweli kwa kuwaambia wasanii wake kitu fulani, lakini ndani yake pia ana ukweli wake.
Yes.
Lakini wote tukiwa yani willing, wote tunakubana, mimi nataka hichi na hichi, ukiangaliana sura, ukiangalia kazi kabisa, huyu ana wish kuwa na kitu fulani, hana makando kando. Ishi kubwa ni kuna ukando kando ambao utakuwepo, ndio maana vitu vingine vinapelekea hivyo.
Vinashindwa, yes, lakini hilo mnajitahidi kuli
Sisi tunashukuru Mungu tuna ndoto ya pamoja, ndio maana ikaitwa timu.
Yes, jambo kubwa sana. Sasa kwenye mahusiano, MUDDY MZUNGU ikoje? Ana ameoa na kama hivyo au?
Kwenye mahusiano MUDDY MZUNGU bado sijaoa, lakini nimebahatika na mtoto mmoja wa kike ila nimezaa tu na mwanamke.
Yeah.
Bahati mbaya tuliachana, lakini sasa hivi nipo na mchumba wangu ya.
Una mchumba sasa hivi. DM vipi zikoje? Wana DM sana?
DM ya wana DM, wengine wanakupenda, wengine wanakutongoza, lakini pia wengine wanaomba nao nafasi za kuigiza.
Unatongozwa.
Kwa tunachota baadhi ya watu ambao wana kiu, wanaweza, so kila mtu anaweza kumsaidia. Wengine wanakuja tu wanataka kusaidia, kumbe anataka kwenye mapenzi au apige na wewe picha, enjoy basi.
Yes. Yes. Lakini umeona ukubwa wako sasa hivi
Ya, namshukuru Mungu kwa hichi nilichokiona, naona ukubwa wangu ya.
kabisa. Tu za chini chini tuzungumzie hili la Kicheche kwamba kwa sasa hivi wanasema amepotea kabisa. Wewe unajua alikuwepo pale ambapo wewe upo. Unahisi alifanya maamuzi ya kukurupuka kutoka pale?
Maamuzi sidhani kama alifanya maamuzi ya kukurupuka, kwa sababu mpaka mtu anatoka kiasi kwamba alipanga na ana ndoto zake, ana plani zake. Ya huenda unajua kwenye kutafuta lazima pia ukutane na changamoto, sababu yeye alikutana na changamoto akawa kicheche, katoka akakutana tena na changamoto, lazima zije zimtengeneze aje asimame, asitila awe kuja kuwa bora zaidi, ajue wapi nilikosea.
Yes.
Kwa hiyo mimi sikufikiria kama alikurupuka.
Kabisa.
Namwombea tu Mungu azidi kupambana, changamoto zipo kwenye maisha, azidi ku struggle, kufungua watu, atajua wazuri wabaya, nini na nini, atafika tu.
Kuna namna ulishawahi kuongea na mheshimiwa pale kwamba anamrudisha kijana kwa sababu wote sisi ni vijana na tunatakiwa kufika sehemu.
Yeah, yeye mwenyewe ana feel anytime kwa sababu bado anawasiliana, tunawashauri kazi ipi, tia hichi, unakosea hapa, wanashauriana wao pia wao wenyewe. Lakini pia naye director yupo, milango iko wazi. Kama Kicheche anataka kurudi, basi watakao wenyewe watajadiliana vizuri, lakini kama msanii na wish pia mwenzangu aje tukimbize.
Au sio? Mimi nimekushukuru sana.
Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINATV. We know what you need.